Walivyokuwa wanapiga picha, polisi wakaja kusema tunadili na wale wana support ushoga, wanajihusisha kasa wale mashoga. Kwa hiyo wakati wanawarundika watu kwenye gari, ingia ingia, wakati kurundika, twende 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 bwana. Romi na Romi 3D naye wakabweka mle ndani. Kwa hiyo Hamad tunakumbuka jamani, yule aloingia Romi naye yupo, mimi mpiga picha. Sasa wale hawaelewi, mimi mpiga picha, mimi mume wake Shilole. Kwa hiyo mpaka baadaye Shilole akasema hapana, huyu.
Guys, kama ambavyo mmemsikia Mwijaku amezungumza ishu ya mume wa Shilole, tunamzungumzia Romi 3D mpiga picha, na amezungumza, ameeleza vizuri tu ya kwamba ile ishu nzima watu kusema kwamba mume wa Shilole anajihusisha na ushoga, watu wapotezee kwanza, sio ukweli. Yeye alikuwepo pale kwenye ile shughuli ya Bona kwa ajili ya kupiga picha, kwa hiyo alikuwepo tu, ni mmoja kati ya wapiga picha, lakini yeye hajihusishi kabisa na hizo biashara wala yeye sio shoga, yule ni mume wake jamani. Sasa katika kukusanywa kusanywa ndio ilitokea tu vile akajikuta naye amewekwa ndani, lakini deep down yeye ashiriki kabisa hilo swala la mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo imekanushwa na hata Mwijaku naye amezidi kusema, lakini pia hata watu wengine walishasema before kwamba Romi 3D naye alisiwekwa ndani kwa sababu vijana pale walikuwa wengi, alafu sasa hawezi kutambua kwa haraka haraka, na kama unavyojua Romi 3D sio kila mtu anamjua, yani si kila mtu anamjua Romi, ila Shilole by the way anajulikana kwa sababu ni star, ni msanii, ameanza siku nyingi, ila Romi amekuja kujulikana sasa hivi zaidi kwa sababu yeye hapo amekuwa na mahusiano na Shilole, kwa hiyo ndo maana akajulikana zaidi, lakini watu walikuwa hamjui kabisa, alikuwa ni low key. Sasa amekuja kujulikana zaidi sasa hivi kwa sababu ya umaarufu wa Shilole ambaye ni mke wake. Sasa kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo anapitia sasa hivi Shilole, nje ya ile story ambayo Mange Kimambi alizungumza na kuandika katika Instagram page yake na kuzungumza zungumza kwamba hata naye Shilole ana hivyo vitabia tabia vya kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Though hakuna ambaye amethibitisha kwa hilo, ila watu wengi wamehoji kama hili jambo lilishawahi kuzungumzwa, sio mara ya kwanza. Na by the way ni kweli, sio kwa mara ya kwanza hilo jambo kuzungumzwa, huwa linazungumzwa sana na pia tumekuwa tukiona sana. Sasa kwa ajili ya hizo story tukiunganisha na hii story ya mumewe, hii story imezidi sasa kuwa kubwa zaidi, yani imezidi kuwa kubwa. Unajua kistori kidogo huwa kinahusisha mambo mengi. Sasa kiukweli kuna vitu vingi ambavyo watu wengi wanavizungumza, especially hiyo issue ya Romi 3D kuchanganywa kule na vitu vingi ambavyo amevizungumza Mwijaku, lakini pia vitu ambavyo vimemkuta na vitu vingine vingi ambavyo yeye hapo amekuwa akijitahidi kuvifanya ili kuweka kila kitu sawa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi. Kwanza kabisa kuna issue nzima ya Shilole, lakini kuna issue ya mume wake kujihusisha na hivyo vitendo kwa Shilole, kwamba anajihusisha na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja, lakini na Romi 3D kuingia kwenye hiyo sakata hilo sakata, na watu wengi ambao wamezungumza na vitu vingine vingi ambavyo watu wengi wameongea kuhusiana na issue nzima ya Romi, kwamba kwa nini afike pale, kwa nini afanye kazi kama zile, anatakiwa ajipe standard. Unaona? Kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanatakiwa wavione kabisa kwamba kuna vitu ambavyo mtu akiwa anavifanya unatakiwa uelewe kabisa kwamba hichi kitu anapokifanya mtu kuna madhara yake na faida. Kwa mfano kama ambavyo tuliona alivyozungumza ya kwamba yeye alienda pale, alikuwa ni mpiga picha, alifika kwenye ile shughuli kwa ajili ya kupiga picha na ndio ikatokea yeye akakusanywa akawekwa kwenye kundi moja na wale watu. Kwani kulikuwa kuna haja gani na ulazima gani wa yeye kufika kwenye ile shughuli na kuwa yeye ndio kameramani? Kama ameona shughuli haimfai, haiendani na yeye, inaweza ikamvua utu wake kwa namna moja ama nyingine na haimpendezi, alikuwa anatakiwa kuacha. Unajua kuna kazi zingine sio lazima uzifanye, kazi zingine unatakiwa uziache. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wamezungumza na kusema Kuna vitu vingi ambavyo Rommy 3D anavipitia, lakini labda alivitaka mwenyewe, alivisababisha mwenyewe kuwepo kwenye hilo tukio zima la kukamatwa, kuwekwa ndani. Kwa hiyo baadaye mkewe Shilole ndo akahusika, akaenda akamsaidia, akamtoa nje. Kwa hiyo watu wengi wamekusanya hayo matukio na kuzungumza sana, kwa sababu Rommy 3D alikamatwa kwa bahati mbaya, hajihusishi kabisa na hizo tabia za ushoga. Lakini watu sasa wamekuja wamejaji. Unajua wabongo sisi ni sawa kabisa kwamba tunaweza tukaona hichi kitu kweli ni kweli, hichi kitu kimekaa hivi na hivi, lakini at the end of the day huwa tunajaji tu without knowing kwamba hichi kitu kili happen by mistake, na wao kutekwa ndani, kuwekwa ndani, kukusanywa kwenye karandinga kwa sababu ni vijana na wanashawishi, wanajihusisha na hivyo vitendo. Kwa hiyo wakawekwa na wao wakapelekwa ndani, basi watu wengi wakahisi labda na yeye ni mmojawapo. Kwa hiyo hizi story wananzengo wanaamini kwamba itakuwa ni kwa sababu alikuwa ni mpiga picha na ni kwa sababu tukio lenyewe lilimlazimu, ni lazima awepo pale, lakini haina maana wala haijalishi kuonyesha kwamba yeye hapo ni mmojawapo kati ya watu ambao wanashiriki hivyo vitendo. Unaona, haimaanishi kwamba anashiriki, lakini kwa sababu alikuwa pale na kwa sababu watu wengi wamezungumza na wameona vitu ambavyo vinaendelea, basi watu wanachukulia tu ile juujuu kwamba naye atakuwa anahusika, lakini deep down sio kweli, wala hakuna ukweli wowote ambao unaendelea kati ya Rommy 3D na hivyo vitendo ambavyo watu wengi sasa hivi wanavikanya na wanatumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba vinaisha, yani vife kabisa, kwa sababu vina, by the way, jamii ni kweli inaharibika kwa sababu vijana, nguvu kazi, tunapoteza nguvu kazi na vitu vingine vingi ambavyo labda sisi tunaweza tukaona is normal, utandawazi, lakini kiukweli sio utandawazi. Na tunajua kuna vijana wengi wa aina hiyo, wako wengi sana sasa hivi, especially kwa Bongo. Kwa hiyo kiukweli Mwijaku yeye amezungumza na amehadithia, though anahadithia like alikuwepo na nini na nini, lakini ametry to explain kwamba kiukweli Rommy 3D hahusiki wala hajihusishi kabisa na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Yeye alikuwa ni kameramani, ila ile kushtuka shtuka hivi ndo wanakuja wanaona kabisa, he, mbona yuko kwenye karandinga? Lakini watu wakauliza, kwani akiwa anafanya hizo kazi hana kitambulisho? Kwa sababu naamini wale ambao wanajihusisha wao hawawezi kuwa na kitambulisho kwa sababu waenda pale kustareheka, na wale ni kwa ajili ya starehe. Sasa kama ni kwa ajili ya starehe, ina maana wao pale wao wangekamatwa, lakini kwani Rommy alikuwa hana kitambulisho ajionyeshe kwamba mimi ni kameramani? Watu wamehoji sana maswali mengi, wakasema vitu vingine huwa wabongo tunavitafuta wenyewe, tena kwa kuforce kabisa na kwa kuvitaka kwa nguvu. Ila ndo hivyo, mi nimeamua tu niwaeleze, lakini pia niwape habari iliyopo nyepesi nyepesi na nzito hizo, habari hot kuhusiana na ishu nzima ya Rommy 3D ambaye ni mume wa Shilole kuzungumzwa na kuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo issue ya kukamatwa na kuswekwa na kubebwa na kupelekwa. At the end of the day mkewe Shilole ndo akaenda saa, ikabidi atoe maelezo yenye uzito kidogo, ila mi naona angekuwa na vitambulisho au ID ingemsaidia zaidi.